Wafalme wa Pili 3:27. Tusome kwa sauti. Anasema ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka na kuteketezwa juu ya ukuta. Ukawa na hasira kuu juu ya Israeli. Huyu baba yeye ni anaamini kwenye ushirikina, lakini anapambana na watu ambao wanamwamini Mungu. Yeye alipoona kwamba kila siku anashindwa vita, njia pekee aliyoona ya kushinda vita, alitoa sadaka, akamchinja mwanaye wa kumzaa, tena mlisi wa kiti chake cha kifalme. Yaani akaanza kuangalia, tumia kila mbinu za kivita nimeshindwa, nimetumia kila tekniki za kivita nimeshindwa. Akaona ni bora sasa kanuni ya kiroho. Kanuni ya kiroho anayotumia ndio nao kufundisha. Akatumia kanuni ya sadaka inayoitwa kutoa kafara ya mtoto wake pekee. Anza kuona aina ya watu ambao tunapambana nao maofisini, makazini, wako tayari kutoa kafara. Lakini nataka niongee na wale ambao hata wanafanya biashara. Kwenye hizo biashara kuna watu unapambana nao ambao wako tayari kutoa kafara watoto wao. Huo ni ukweli, si ndio? Sio wako tayari. Nikisema wako tayari tunamaanisha kwamba wanaweza. Wengine tayari wameisha toa nini? Kafara. Sasa swali nakuja, huyu mmoja ametoa kafara ya mtoto, anaendesha duka lake, kampuni yake. Huyu mwingine haombi, alafu Jumapili sadaka yake jelo. Uko pale kazini unataka Mungu akupe cheo, lakini wenzako ikifika mwezi wa 6, mwezi wa 12 wanaenda kujifukiza kwa waganga, wanaenda kuchinja ng'ombe, wanatoa kafara kwenye madhabahu. Akitoka mwezi wa 12 ametoa kafara, akirudi mwezi wa kwanza ofisini wote mnamwogopa. Kuna watu huku maofisini ambako tupo tunaona anaogopeka ofisi nzima, yaani hata kama ana cheo lakini kauli yake ni sheria, watu wote wanamwogopa. Unaanza kujiuliza, huyu mtu utiisho alionao ni utiisho wa kimungu au ni utiisho gani? Asilimia kubwa ya watu walienda kujifukiza kwenye mamiungu, yale mamiungu yanawapa utiisho. Ndio maana wakikutana na waombaji, ndio maana kuna waombaji mpo hapa, kuna watu wakikutana na wewe wanakukasirikia, hawataki kukuona. Wengine sio kwa sababu umewakosea, wengine ni kwa sababu ndani yao wana nguvu ya miungu. Kile kitendo cha kukutana wewe wanaungua. Bosi anipendi pale ofisini, bosi anitaki pale ofisini, oh sijui mfanyakazi mwenzangu hanitaki. Unaona eh? Wapendwa, wengine hawatutaki sio kwamba hatufai, wengine hawatutaki kwa sababu wakituona kazi zao zinaharibika.